Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zuchu ameweza kutoboa siri kuwa tayari ameshaweza kubeba ujauzito wa Diamond. Kutokana na namna ambavyo mambo yanazidi kwenda, ni kwamba Zuchu ameweza kuweka ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba analala ovyo, au sio? Sasa unajua kwa namna moja ama nyingine mwanamke akiwa analala ovyo pengine tumekuwa tukijua pengine ni ujauzito, au sio? Sasa yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kueleza kile ambacho kinaendelea kwake yeye kwa sasa. Na ukizingatia kabisa sasa hivi Zuchu yupo kashamaliza mfungo na sasa hivi mambo yanazidi kuendelea kama kawaida. Akaandika lazy ass day, nalala ovyo. Manake yani ni mvivu, yani leo ana uvivu kweli kweli, au sio? Kwamba analala ovyo. Sasa inamaanisha kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea na tunaona kwa makini kabisa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kuna kitu ambacho anakimaanisha kwamba leo yuko yani yuko lazy, manake mwili ni kama umechoka na analala ovyo. Sasa kama nilivyokueleza hapo awali, dalili moja hapo ni kulala ovyo, kuwa na usingizi na kuwa mwili mchovu, au sio? Sasa kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba mambo yanazidi kwenda sasa hivi ni kwamba Zuchu ni kama anaelekea sasa kuweza kubeba ujauzito wa Diamond, au pengine tayari kwa sababu ya haya anayoyazungumza, pengine kuna kitu ambacho anataka kukizungumza, na kama unavyojua kabisa kwamba anachotaka kumaanisha ni kwamba yeye sasa hivi ni kwamba anataka pengine labda amejaza pengine amepata ujauzito wa Diamond. Lakini kwa yeye mwenyewe ameandika hivyo kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story, na hii inaashiria kabisa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine anatuweka watu roho juu. Kama unavyojua watu huwa wanafuatilia kabisa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine pengine atakuwa tayari pengine labda ana ujauzito. Sasa mmoja akaandika kwamba Dai ameshauka kiumbe tayari, mbona kulala ovyo tena? Sema Zuchu naye alikuwa na hamu Ramadhani iishe aanze kukaa hivyo. Maana au sio? Kwa hiyo kuna maneno mengine nishindwe kuyazungumza hapa. Kwa hiyo hii inamaanisha kabisa kwamba tayari Diamond Platnumz ashaweka kidude, ashaweka kiumbe. Mwingine sema mbona kujimanua manua tena, yani the way anapokaa, nasema huyu itakuwa tayari kimekatikia. Au sio? Yes. Ni utani, lakini kwa inavyoonekana sasa hivi ni kwamba huyu Zuchu ni kwamba kama anajaribu kuwapa watu au sio, ile inaweza kusema kwamba kuwapa watu stress, pengine watu hasa wale ma ex wa Diamond pengine kwa namna moja ama nyingine waweze kupata nadhani kusema pengine labda kupata labda mawazo labda pengine Diamond anazaa na Zuchu. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ndio kitu ambacho anachokimaanisha Zuchu. Kwa hiyo pengine tayari Diamond labda tayari ashaweka kidude, na ni jambo zuri, maana kitanda hakizai haramu. Kwa hiyo ni jambo la heri kabisa kwa namna moja ama nyingine ni kitu kizuri, au sio? Lakini tunaona kuna muonekano wake mwingine au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine huyu Zuchu sasa hivi ni kama jambo linakuja. Kama unakumbuka ile kiki ya Mlimani City ambapo tunaona waliweza kuandaa show, lakini watu wengine wanasema kwamba inawezekana Zuchu pamoja na Diamond pengine wakafunga ndoa, lakini hakuna kilichotokea, bali ilikuwa tu ni biashara. Ni biashara, watu walifika pale, waliweza ku have fun, waliweza ku have fun, lakini pia tunaona mambo mengine yaliendelea, lakini ndoa haikufungwa, na wengine walisubiria pengine Diamond aweze kumvalisha pete ya uchumba Zuchu, lakini kwa bahati mbaya Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo, na hiyo inaonyesha kabisa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anataka kulianzisha tena varangati, maana varangati lililokuwepo ilikuwa sio la nchi hii, lakini sasa hivi tunaona ni kwamba anataka kuwaweka watu roho juu, na wale ambao wanafuatilia habari basi wajue kwamba Zuchu sasa hivi mambo yametaradadi, na tunaona kulikuwepo na drama nyingi sana Zuchu zikimhusisha Zuchu kuwa pamoja na Diamond, na kwa jinsi ambavyo inazidi kuonekana ni kwamba Zuchu mwenyewe pamoja na Diamond ni kama wanataka kuendeleza hii drama, kwa sababu kila kazi anayoitoa kazi inafanya vizuri, inafanya vizuri, na tunaona hata kule Spotify wameweza kusema "We are proud to announce Zuchu as our Eco Africa Ambassador of the month May. Celebrate her and other female voice from across the continent." Manake ameweza kufanya vitu vikubwa sana, au sio? Ambako wakaandika kwamba "Being of the Eco program is a big thing for me as a revolution." Maneno ya Zuchu. Akaandika "Female musician to participate in worldwide music without the gender restrict rules available to women in the male dominated realm of music." Yes, kwa hiyo anafanya vizuri kabisa katika mtandao wa Spotify anafanya bomba kweli kweli, au sio? Kwa hiyo naona nguvu ya WCB imeonekana wazi wazi kabisa, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamefanya kitu kikubwa. Tunaona wanacheza ngoma pamoja, tunaona kwa mfano ngoma yao ya Mtasubiri inafanya fresh kabisa, na hata katika mtandao wa YouTube tunaona imeshika namba 6 almost one month, yani ni hatari kabisa. Kwa hiyo ukiangalia vizuri ni kwamba unaona hii ngoma inafanya fresh kabisa. Yes, kwa hiyo unaweza kusema kwamba Zuchu pamoja na Diamond wametengeneza kitu kikubwa sana. Wameweka kitu kikubwa sana na watu wamekuwa wakiwafuatilia, na hata hapa Mtoto Media imekuwa nikukuletea. Kwa je, unahisi pengine Zuchu atakuwa amebeba ujauzito wa Diamond au ni zile kiki ambazo zinaendelea mitandaoni? Wewe utashusha maoni yako hapo chini. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Zuchu anasema kwamba analala ovyo, yani ameamka mchovu kabisa, na kwa hii inaashiria kabisa pengine mambo yakawa tayari. Je, Mama Dangote, Esma watakubaliana na hili? Tukutane katika.